Bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ndugu zangu katika imani, na kuhusiani tena pamoja na kuhusiana nafsi yangu pia kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumekaa katika dakika zilizopita za hotuba ya kwanza, tukaelewa ni jambo ambalo alilotuwekea Allah tabaraka wa taala la kutufadharisha sisi wanadamu, vile kuona kwamba unapotaka kulitenda, kukidhi maisha, kukidhi yale ambayo yanakufaa wewe katika moyo wako, kukidhi mahitaji yako, basi tuende katika njia ya kuoa iliyokuwa sahihi. Tukisema hivyo, ina maana Mtume Allah tabaraka wa taala anatukataza kwenda katika sehemu hizo bila sheria na uhalali wa kuruhusiwa kufanya hivyo. Tukaelewa kwamba husnul ikhtiyar, uzuri wa kuchagua aliotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuja mafunzo kwa Allah tabaraka wa taala. Tukaingia kipengele cha pili, ni kipengele cha kumfanya mwanamume huyu aweze kuyalea maisha yake ya ndoa, ayasimamie yeye mwenyewe kwa kumwelekeza mke wake, ili silo, ili silo, ili ndilo, fanya hivi hivi ndivyo inavyotakiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nisaa, uzuri wa mwanamke ni yule ambaye idha nadharta ilaiha sarratak, ni yule ambaye kumwangalia wewe yule mwanamke unafurahi kumwangalia. Wengi hapo wanaweza wakaona kwamba uzuri wake ndio unanifurahisha, lakini wanachuoni wameenda mbali, wamesema unapomuona kule mwanamke anatekeleza amali as-saliha, atekeleza hukumu za Allah tabaraka wa taala, wewe ufurahi. Kwa maana umetoka labda Aisha hii salatu aljumaa, unaenda nyumbani unamkuta mwanamke hajatoka kwenye mswala wake, swala hilo likufurahishe. Umehimizwa kwa kutoa sadaka, lakini anakuta kwamba siku unatoka nyumbani anakuambia mume wangu hii kanitolee sadaka. Au umefika nyumbani umemwona mwanamke anatoa sadaka kwa njia ya kuwapa majirani au njia ya kuwapa, hiyo ndio ikufurahishe. Ukimwangalia katika matendo yake anakufurahisha, na ukimwangalia hata pia katika uzuri wake anakufurahisha, ukiangalia katika kubadili mali anakufurahisha. Wa idha amartaha ta'atik, na utakapomwamrisha mwanamke huyu anakutii. Wa idha ghibta anha, na utakapoghibu kwake yeye, yani utakapokuwa umeondoka, hafidhat malika, amejihifadhi mali zako, mali zako azihifadhi. Mali zinazokuwa nyumbani katika kujenga maisha ni mali za mwanamume. Mwanamke ana kitu chochote yeye kuangalia zile mali za mumewe. Ikiwezekana Mwenyezi Mungu amempa, basi yeye ataangalia naye ana mali zake, azimuhusu mwanamume. Azimuhusu mwanamume kwa maana katika mazingira ya kulisha nyumbani. Majukumu yote haya anabeba mwanamume, ndiye ambaye ataweza kumtimiliza. Wapi akae mwanamke wake, lakini nini avae mwanamke wake, lakini nini ale mwanamke wake. Badala ya kupewa na wazazi, ukapewa huyu ni wako, ni mke wako tayari umekuozesha, hayo majukumu yote yanaama yanakuja kwako. Sasa akawa anakupendezesha utakapomwangalia kwenye matendo yake, lakini ikawa inakupendezesha utakapomwamrisha akamtii, akakutii. Na pia unapokuwa mbali, hafadhat malika wa linafsiha, anahifadhi mali zako, lakini pia nafsi yake anahifadhi. Kuna baadhi ya wanaume wanaweza wakavunja hata safari, wanaweza wakavunja hata safari kwa kumfuatilia mke wake, kwa maana yeye akiondoka ana imani na mke wake. Lakini ukiangalia mazingira haya ametoka vipi, ni ameyajenga yeye mwenyewe mwanamume kwa kutokumhusisha mwanamke na dini ya Allah tabaraka wa taala, kumwekea mipango mizuri ya kwenye maisha ya kuishi ambayo anaipenda Allah tabaraka wa taala. Safari yako unaweza ukaivunja, una imani na mke wako.
Lakini mzuri, mwanamke mzuri yule ambaye ukipotea ukaenda sehemu ukamwacha sehemu yako, wewe ukaenda sehemu nyingine ukasafiri, basi anahifadhi yeye mali yake, nafsi yake kwa ajili yako wewe, na anahifadhi mali yako kwa ajili ni mali yako uje uikute salama. Sasa katika aya hii mpaka ukiangalia aya zinazoendelea, aya 34, kwa ufupi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mfumo wa maisha ya wanandoa inapotokea ikhtilafu. Nini uchukue? Je, anapokosea tu mwanamke utatoa talaka, ambalo ndio wengi waliopo katika jamii hiyo. Mtu talaka anayeshika mkononi, ipo kama mkononi vile, mwanamke anamnyoosha kupitia talaka. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka utaratibu mwingine ambao napenda tushare kwenye utaratibu huu, aliposema kwamba wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna, wale wanawake ambao mnawaogopea utovu wa adabu kwenu nyinyi. Yaani mwanamke akahitaji, anataka awe yeye ndio msemaji nyumbani, amesahau aya Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, akawa yeye anataka awe ndiyo mwanamume, anakupangia anachotaka yeye, anakuwapangia safari unazotaka wewe, leo utakula nini anataka yeye, kila kitu yeye ndio anasikilizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza akasema faidhuhunna, hao wanaokutuka mipaka kutokuwasikiliza wanaume wao, faidhuhunna, wape mawaidha, mawaidha warejee kwenye kumtendea Allah tabaraka wa Taala. Wewe mwambie, wewe ni mwanamke, nimekuoa kwa sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kuna haki ambazo unatakiwa mimi nitekelezee, na haki hizo usipozitekeleza basi wewe utakumbwa na adhabu ya Allah tabaraka wa Taala. Tena akawa salihatu qanitat, akawa ni mvunjifu wa amani. Mtume anasema utakapokuwa unamuaizi vizuri na unamwambia kwamba ewe mwanamke wewe, Allah anasema katika hadithi ya mwanzo, Allah anasema lazima umtii mume wako, kwa sababu kumtii huku ni kuzuri, kunaleta matunda haya kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lau idha samat almar'atu khamsaha, mwanamke atapokuwa atafunga ataswali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, yani akawa anafunga mwezi wa Ramadhani, wahasnat farjaha, na kaihifadhi tupu yake, qalat wa ta'at zawjaha, pia akamtii mume wake. Mweleze kila inasema kumwambia yeye udkhuli aljannata min ayi babi shi'ti, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ingia mwanamke wewe katika mlango wote unaotaka wa peponi. Ni fadhila gani ambayo unazipata katika kumtii mume? Unampa mawaidha hayo, lakini ukiangalia jamii yetu hayapati fursa ya kukaa na wanawake zao. Hebu niambieni kwamba ni nani ambaye ameweka kwamba leo kwa kila mwezi au mwaka au kila wiki nakaa na mke wangu kudiscuss mambo ya akhera na kutekeleza hizi haki zetu. Haki kwa sababu wewe una haki utekelezee, na haki zako inaweza kuwa unafanya tafsiri. Nani atakupa nasaha? Na yeye anapokosea nani atampa nasaha? Kama itakuwa hatutoi muda wa maongezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faidhuhunna, mpe mawaidha kwanza mke wako yule ambaye amekutuka mpaka anajisalia yeye kama mwanamume, akusikilizi, mpe mawaidha. Lakini akasema la pili, fahjuruhunna fil madaji, muame kwenye sehemu ya kulala. Mwenyezi Mungu atuumba sisi, anatujua tulivyo, nafsi zetu anajua zilivyo, na nafsi ya mwanamke naye anajua vilivyo Allah tabaraka wa taala.
Aliposema tumuame katika sehemu ya malazi, kwa maana kusiwe na huduma ya zaujia, naeleweka, kusiwe na huduma ya zaujia, huduma ile ya kuoa hiyo haipo. Na akikuuliza mume wangu, mbona umegeuka huko, mwambie nimekosa, tilka bihadhihi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Aisha. Lakini sio maana ya kwamba alivunja hizo sheria, alipofanya musabaka akashindwa mara kwanza, mara pili aliposhindwa akamshinda, kumwambia tilka bihadhihi. Kwa hiyo namwambia yale makosa yako ambayo hutaki kunisikia, unaongea kwa sauti ya juu, maamri zangu usitekelezi, ndiyo sababu ya kunifanya leo mimi nigeuke huku. Lakini wanachuoni wakatoa mwelekeo na mwangalizo katika hili, kwa maana wakasema la tahjuru ila albayt al-akhar, yani usimuame mwanamke wako, la tahjurha, usimuame mwanamke wako kwenda kwenye nyumba nyingine, ikiwezekana hata kitanda pia, chumba au pia usiame, muame tu kwenye mavazi, sehemu ambayo unalala, ili atie adabu. Akipatwa na hali ambayo anakuhitaji wewe, wewe unamwambia inatakiwa uwe hivi, unyooke vile, basi hiyo atakuwa ataenda vizuri. Mmempa mawaidha akusikia, umefanya hivi akusikia. Allah akasema tena fadribuhunna, wapigeni sasa, mpe adabu. Na dharba hii ni dharba mubarra ghairu mubarrah, ni pigo ambalo aliumizi, ni dharban taabudiyan, dharban taadubiyan, ni kupiga kukutoa adabu, mtie adabu kidogo. Wazazi, msione kwamba tunawaambia watu wawapige wake zao, lakini Allah tabaraka wa taala. Lakini jinsi gani ya kupiga? Ibn Mas'ud alipokuwa anaulizwa jinsi ya upigaji wa huyu mwanamke katika kumtia adabu, akasema fadribuhunna bilmiswak, wapigani hao kwa kutumia nini? Mswaki. Wote tulio hapa jamii tuangalie, mke wako endapo utampiga mswaki, atahisi umempiga na kitu, utamuumiza? Umuumizi. Ni kinaya anidharbi taadubi, ni kinaya ya kuonyesha kwamba upigaji wako uwe upigaji wa kutia adabu. Lakini ukiwa upigaji huo umeshatanguliwa na mambo mawili nyuma, umpe mawaidha, umwame, lakini pia umtie adabu katika kupiga. Ndugu zangu katika imani, Allah akasema fa in ata'na lakum fala tabghu alayhinna sabila, wakiwa watawatii kwa haya hizi taratibu tatu ambazo zipo kwenye maisha ya wanandoa, ukatekeleza mwanamke ambaye anapinga unayotaka, ukatekeleza mambo matatu, akikutii fala tabghu alayhinna sabila, usitafute sababu za kumfanya ile kosa. Kuna waume wengine humu kwenye familia yetu, mwanamke ana hata doa, bali yeye ndio mwenye matatizo, lakini anampandisha mwanamke kuona kwamba huyu ndiyo mwenye tatizo, anatafutia njia mbalimbali. Penginepo chakula kimetiwa chumvi ya kawaida, umetia chumvi sana, ili mradi mwanamke asione raha maisha ya ndoa yake. Lakini pia nimalizie kwa kusema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuweka huu utaratibu wa maisha ya wanandoa akajalia kwenye matatizo, maana utaoa yatakuja ya matatizo. Ndio maana Allah Tabaraka wa Taala akawekea suluhisheni, ikiwa itaenda sasa zaidi na hivyo, wa in khiftum shiqaqa bainihima, akasema Allah Tabaraka wa Taala, endapo mtaogopea kule kubadilika kwao kukawa kuna mgawanyiko, wanaweza wakaachana kutokana na wamekosana. Yani amefanya taratibu zote na bado kunaendelea, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni. Na hapa ndio tunasema wazazi tunawaozesha watoto wetu, tuna majukumu ya kuwa pamoja na watoto hawa, kuwaimarisha kwenye ndoa zao.
Lakini pia tuna majukumu ya kuhakikisha mtoto wako anaishi vizuri, na uwe msuluhishaji na mpatanishaji. Allah anasema in yakuntum shiqaqa bainahuma fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha, ikiwa watataka kusawazisha yale ile migogoro iliyotokea, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah tabaraka wa taala awaache. Kama mtaweza kuwaita mume na mke, huyu ametoka kwa baba kwa mume, huyu ametoka kwa mke, mkawa na nia ya kupatanisha, Allah anawafikisha katika hilo. Kwa hiyo wazazi, tusiwaozeshe watoto tukawaacha, wala tukiambiwa tatizo tusiseme. Tukiambiwa tatizo kwa mtoto lazima ulitafutie hali ya kumfanya, na miongoni mwa hali nzuri ni kusikiliza pande zote mbili, pande ya mke na pande ya mume. Hapo ndio utaleta islahi bainahuma. Lakini kama hakuna mawasiliano, umemwozesha mtoto, haya nenda, akaenda, hakuna mawasiliano yote na wala hakuna uangalizi, na ukiitwa mfano upatanishe, una mimi nishatoka mambo yenu bwana. La, kama wewe huwezi, utafute kichwa cha familia awe msuluhishaji wa migogoro ya ndoa. Hapo ndio tutaweza kuishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo maisha haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, tuweze kuondoa yale matamanio yetu katika njia ambayo ni sahihi, lakini pia iende vizuri tukiwa katika maisha ya wanandoa, kwamba panapotokea tatizo basi tufuatilie utaratibu alioleta Allah Tabaraka wa Taala, na huo insha Allah Taala utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وأقم الصلاة.